Upatikane.
Ngome ya vuguvugu la Mombasa Republican Council katika kaunti ya Kilifi ilikuwa eneo maalum kulikoandaliwa kikao cha amani na Waziri wa Usalama Katoo Ole Metito, ambaye amekuwa katika maeneo hayo akiwarai wana MRC kukomesha kauli mbiu yao kuwa pwani si Kenya. Na mmoja baada ya mwingine, vijana zaidi ya 20 wakiongozwa na mshauri wao na mwenyekiti wa MRC katika eneo la Kilifi walijisalimisha kwa maafisa wa usalama waliokuwa hapo na kukiri makosa yao. Aidha, waliomba kusamehewa wakisema kuwa hawana haja tena ya kushinikiza pwani ijitenge. Swala la viongozi wao ambao wamesalia korokoroni liliwatonesha kidonda, wazee wakiiomba serikali kuachilia bila masharti yoyote na kufutilia mbali dhamana walioitishwa na mahakama.
Whether to drop charges or not, it has to be done in a judicial manner.
Metito aliwaarifu kuwa serikali haitaingilia masuala yaliyoko mahakamani.
If court has said you are free on bond, where you get the bond doesn't matter. Pay the bond and get out.
Haya yakiarifiwa, mwenyekiti wa MRC Omar Mwamnuadzi alifika mahakamani kwa mara ya tatu tangu kukamatwa wiki mbili zilizopita na kukanusha shtaka lingine la kuwazuia polisi kufanya kazi yao walipokwenda kumsaka huko Kombani, kaunti ya Kwale. Mwamnuadzi alikuwa amefika mahakamani kujibu mashtaka kuwa yeye na mkewe walipatikana na silaha haramu. Wawili hao wanakabiliwa pia na mashtaka ya kuchochea ghasia na kuwa na ala za kufanyia uchawi. Jaji Joyce Gandani alipunguza mdhamini wa washukiwa hao kutoka shilingi milioni 3 hadi milioni 1. Kesi hiyo imeahirishwa kwa wiki 3 ili kusubiri ripoti ya wataalam kuhusu bunduki waliopatikana nayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.